Kanisa Mungu kalisifia kweli, limeshika imani, kanisa liloshika imani, kanisa la Pergamo. Hili ni kanisa wanamwabudu Mungu, lakini changamoto yao, kuna mahali wamekaa na pajua ukaa hapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yako, hata katika siku zile za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu. Yaani huyo Antipa aliuawa, lakini pamoja na kuuawa kwao bado watu waliendelea kumshika Mungu, lakini bado amekalishwa katika kiti cha enzi cha nani? Cha Shetani. Sasa umeketi mahali pa Shetani, hakuna kitu ambacho kinaweza kikainuka katika maisha yako. Na tunasikia kitu ambacho kimeharibu, kitu ambacho kimeharibu ni nini? Ni mafundisho. Kuna baadhi ya watu wana mafundisho ya Wanikolai, watu ambao wanapinga kweli ya Mungu. Ni kanisani, lakini kati yao kuna watu wanapinga mafundisho. Sasa ndani yako unaweza kama na imani katika Mungu, lakini kuna misimamo vingine vinapinga kweli ya Mungu. Una imani katika Mungu, lakini inapofika Mungu kukubariki, mahali ulipoketi ni katika kiti cha enzi cha Shetani. Kuna baadhi ya vitu vinazuia mkono wa Mungu kufanya kazi katika maisha yako, kwa sababu kuna mafundisho unayo. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Na kuna mafundisho, kuna watu wachungaji wengi sana nawasikiliza, wengi vile vile wanafundisha kwamba sasa tuko katika kipindi cha neema, hatuishi katika sheria. Kwa hiyo kama hatuishi katika sheria, tunaweza tukatenda dhambi jinsi tunavyotaka, kwa sababu kipindi cha kutenda dhambi ndio hiki. Yesu alishafia dhambi msalabani. Sisi tunaweza kuishi maisha ya dhambi kwa sababu ni kipindi cha nini? Cha neema. Kwa kuna watu kabisa wanafundisha, wanasimama madhabahuni na wanasema hawa ni mafundisho ya Wanikolai. Yaani una imani katika Kristo, lakini una fundisho la kupotosha. Yesu alisema hata zitimilike nyakati, hata nukta, hata doti moja ya nyakati haitaondoka. Alisema sikuja kuitangua bali kuitimilisha. Sasa Mungu hawezi akatimilisha kitu ambacho na kifanyike kwa utakatifu akakibadilisha tena kifanyike kwa uchafu. Tunaelewana? Na Mungu hakutangua, sawa? Sasa kuna watu ile Malaki sura ya 3 inasema mnaniibia, watu wanalalamika. Kwa nini tuko hivyo? Nyie mnaniibia, mnalalamika nimewacha kwa sababu mnaniibia. Hamtoi zaka. Mnaniibia. Mungu anadai usipotoa zaka. Zaka ni sehemu ya ngapi? Ya 10 ya matoleo yako. Sasa kuna watu wanafundisha, yamkini hapa mko mmeshafundishwa kwamba hili ni fundisho la Agano la Kale. Sasa hivi tunaishi kwa neema. Kuna mtu mmoja tulikuwa naye huko Charismatic,